Yes, baada ya sare ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas, sare ambayo imeipa Simba alama moja, lakini pia imeipa alama moja ASEC Mimosas. Beki wa zamani wa Simba Sports Club Boniface Pawasa ametoa maoni yake kuhusiana na sare ya bila kufungana ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas ugenini. Kwa mimi sikubaliani na mwalimu kwenye muundo wa mabadiliko. Tulikuwa tunamhitaji Kibu toka kipindi cha pili kilipokuwa kinaanza. Siwezi pia kuwa muumini wa mwalimu kwa mshambuliaji Fred Michel Kouablan aliyeingia akichukua nafasi ya Pa Omar Jobe, kwa sababu amekuwa ni mchezaji mzito tena anayecheza mazambi mengi kuliko hata kucheza kwenye nafasi yake na kutengeneza mashimo kwa ajili ya timu kupata ushindi. Kwa hivyo basi, ukinipa Fred Michel na John Raphael Bocco, mimi nachukua Bocco na mwacha Fred Michel. Siku ya kwanza nilipomuona katika mechi mbili, Fred labda niseme bado anahitaji muda, lakini binafsi sielewi kwa nini Simba walimwacha Jean Othos Baleke. Kati ya Fred na John Bocco, mimi naondoka na John Bocco. Siwezi nikajiuliza mara mbili kwa nini niondoke na Bocco kuliko Fred, kwa sababu si mchezaji ambaye ana chochote cha kuongeza, licha kuwa alikotoka alikuwa top scorer wa ligi ya Zambia, lakini alikuwa anacheza timu gani na alikuwa anacheza na timu za aina gani? Amekuja anahitaji muda mrefu, lakini sioni kama kulikuwa kuna haja ya Simba kumwacha Jean Othos Baleke wakati wa dirisha dogo na kumleta mchezaji ambaye hata mazingira yenyewe hayajui. Na sikuona umuhimu wa Simba kusajili wachezaji wawili kwenye safu ya ushambuliaji. Unawaachaje top scorer wa ligi kuu? Jean Othos Baleke alikuwa na goli 8 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini unamwacha unachukua mtu ambaye ni top scorer alipotoka, lakini je, atakuja kuadapt na mazingira? Amekuja amekuwa na kiwango ambacho hakina ushawishi. Tunahitaji kumpa muda, tunampa muda Simba sisi tunahitaji kupiga hatua, sio kumfikiria mchezaji ajipate. Ya heri ya Pa Omar Jobe kuliko Fred Michel Kouablan akicheza ndani ya Simba Sports Club, na ni ya heri umweke John Bocco kuliko kumweka Fred Michel. Boniface Pawasa, beki wa zamani wa Simba Sports Club, akitoa maoni yake baada ya sare ya bila kufungana ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas. We kama mwanachama shabiki bora wa Tanzania, una maoni gani kuhusiana na kauli hii ya beki wa zamani Boniface Pawasa wa Simba Sports Club?